Hello Tanzania, mambo vipi? Kwa majina naitwa Yusta Paul, ni Mtanzania lakini kwa sasa naishi Germany. Napenda kuifuatilia Mkoi TV Online kwa sababu Mkoi TV Online ni channel pekee inaweka simulizi ya maisha ya watu, lakini pia simulizi ambazo zinafundisha. So please tembelea Mkoi TV Online na usisahau kushare, kucomment, na ili uwe wa kwanza kupata matukio usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Mkoi TV.
Habari ndugu zangu wa Tanzania. Kwanza kabisa napenda kuishukuru FM Radio, Mkoi TV kwa kunipa nafasi hii ya kuwaeleza Watanzania historia ya maisha yangu iliyojaa mambo ya kutosha ambayo naweza kusema bila Mungu hakika hata leo Watanzania wasingeweza kuisikia hii sauti. Kwa majina naitwa Rebecca Sanga. Nimezaliwa mkoani Ruvuma, wilaya ya Songea. Nimesoma mpaka chuo, nafanya kazi serikalini. Lengo la kutoa ushuhuda huu ni kuwaeleza watu uwezo wa Mungu kwa wanaomwamini na kumtegemea, kwani kanuni zake ziko wazi. Yeye hapendi michanganyo, hofu, wasiwasi. Ukimwamini Mungu, mwamini kweli. Ukimwachia Mungu atende au akutetee, mwachie kweli, maana yeye ni muweza. Nini namaanisha? Jifunze kunyamaza katika ugomvi wowote unaokukuta wa kifamilia. Nilifunga ndoa mwaka 2014 mwezi wa 6. Kipindi cha uchumba wangu nilikutana na changamoto nyingi za kutosha kwa mama mkwe na mawifi. Hawakutaka niolewe na ndugu yao, kwani mimi nilikuwa nimeokoka, yeye alikuwa hajaokoka, hivyo ilimpasa kubadili dini aokoke ndipo tuweze kufunga ndoa. Kumbe siri iliyokuwepo ndani yake wao walikuwa wanaijua. Siri gani? Walishawahi kumpeleka mume wangu kwa waganga kienyeji ili asioe, apate kazi na mshahara anaopata wawe wanautumia. Walimpa sehemu ya draw ya kabati awe anaweka pesa ili wao wanazitumia kiurahisi, wakimwaminisha kwamba chumbani kwake kuna chuma ulete. Ndugu mwandishi, kipindi chote hiki mimi nilikuwa nipo gizani, sielewi nini kinachoendelea. Niliwashirikisha ndugu wengi kunisaidia katika maombi. Mungu akanifunulia, akanisaidia, tukafanikisha kufunga ndoa japo kwa gharama nyingi za kwangu. Ndugu mwandishi, kizaazaa kilianza baada ya kutoka honeymoon, tulipoanza kuishi mimi na mume wangu, kwani ndugu zake walikuwa wanaishi karibu. Hivyo mume wangu aliingia kazini usiku, yani night, bali nyumbani nabaki peke yangu. Basi nikilala, mara nasikia pumzi ya mtu kunipumulia sikioni kwa nguvu. Wakati mwingine kitanda kinaelea hewani. Basi nikiamka na kujaribu kushusha mguu chini haufiki. Ndipo ninapoamka na kumuomba Mungu sana sana. Hatimaye hali ile hupotea. Lakini ndugu mwandishi, kibaya zaidi kukipambazuka yale ninayokutana nayo mimi usiku, mama mkwe ndiye husimulia kwamba imemkuta. Hivyo inanipelekea mimi kukaa kimya na kutochangia lolote, kwani nilihisi ananitega tu huyo. Nikijaribu kumshirikisha mume wangu, ananiambia haya yatakuwa mawenge ya usingizi hayo. Nilipoona mume wangu hajali na ananijibu hivyo, sikumshirikisha tena mtu yeyote. Nilinyamaza kimya. Ndugu mwandishi, baada ya miezi kama 4 hivi kupita, nilianza kuumwa homa mchanganyiko, mara tumbo, mara kichwa, mara meno, zaidi sana tumbo la MP, yani matumbo ya kina mama. Nilikuwa najirudia mimi kila wiki, MP kila wiki. Nilijaribu kutibiwa kwenye mahospitali mengi makubwa ya Dar es Salaam, lakini sikupata majibu. Ilifikia hatua hata kula nilikuwa siwezi.
Maana tumbo limejaa lakini hamna kinachoendelea. Ndugu wa mume wangu walimwambia mume wangu, jaribu sehemu nyingine muokoe mkeo, yaani aende kwa waganga kienyeji. Lakini yeye alikataa, aliwajibu tumeokoka, hatuwategemei hao waganga. Mungu tunayemtegemea anaweza, atatutetea. Nilikuwa ninaomba na kushirikisha wachungaji kama kichaa. Siku moja nilimpata rafiki yangu, mama mchungaji wa Kimasai. Alinishauri tufunge siku 40, ndugu mwandishi, ili kuiombea afya yangu. Tulipomaliza tu maombi, vipimo vikaonyesha kwamba kizazi kilikuwa kinageuka. Yaani shetani alikuwa na mpango wa kufunga kabisa tumbo langu lisizae. Ndugu mwandishi, nilipumzika kidogo baada ya kujifungua, kwani mama mkwe alikuwa kashindwa malengo yake kwangu. Samahani, kabla ya hapo, baada ya tumbo kupona nilipata ujauzito. Kwa hiyo baada ya kujifungua, mama mkwe alikuwa ameshindwa kutimiza malengo yake. Alikuwa akiniendea kwa waganga ili tuachane na mume wangu, kwani alikwisha kumzindika mume wangu asioe. Hivyo kushindwa kuniua kishirikina kulimlazimu afanye hivyo live. Mfano, siku nimelazwa hospitali kwenda kujifungua, badala yeye alete chai, alileta ugali mkubwa kama wakula watu wawili hivi na nyama. Sasa kwa sababu nilikuwa kitandani tayari kwa kujifungua, chakula kilipokelewa na manesi. Wale manesi walivyofungua wakashangaa, walistaajabu sana. Wakaguna wao kwa wao, wakaniambia usile hiki chakula. Waligundua nini mimi sijui. Sana zaidi, ndugu mwandishi, baada ya kujifungua mtoto alinichana, kwa hiyo nilishonwa. Nilipofika nyumbani wa kunihudumia akawa yeye tena. Da, ndugu mwandishi, yaliyonikuta yaliniumiza moyo, yaliniliza, yaliniumiza. Nilichofanyiwa ndugu mwandishi, mama mkwe alinipikia ugali mkubwa sana, aliniletea na dagaa mchele na ni vibua wakavu wadogo wakavu, bakuli limejaa, akinishinikiza mimi nile, huku akimwambia mume wangu, msimamie huyo ale ili maziwa ya mtoto yatoke. Ndugu mwandishi, hii hali ile ilikuwa inaniumiza, nilikuwa nalia machozi na uchungu ulirudi. Nilikuwa nalia, kuongea siwezi, kufanya chochote siwezi. Nilimtazama mume wangu kwa jicho la huzuni. Nilimuuliza mume wangu, kwa hiyo mmeamua kuniua? Mume wangu akawa anahuzunika tu, saa haelewi afanye nini. Anatia huruma lakini saa haelewi afanye nini kwa sababu alimwamini mama yake. Na alikuwa anamwamini mama yake kwamba anachokifanya ndicho sahihi. Maana mama alikuwa anamtumainishia na kumwambia sisi wenyewe tulikuwa tunakula hivyo hivyo. Ndivyo siku zote tunakulaga hivyo. Kwa hiyo mpe ale, simsikilize, mgonjwa asikilizwe. Oho, ndugu mwandishi, iliniumiza sana hali ile. Nilichokifanya, nilimwambia mume wangu kuna dada mmoja namheshimu kama dada yangu, ni wa kabila langu, yuko karibu, nenda kamuite. Mume wangu akaenda kumuita yule dada. Alipofika alistaajabu. Alishangaa sana mazingira aliyoyakuta. Alishangaa kile chakula nilichotengewa. Aliamua kunipikia mwanzo mwisho chakula kinachostahili. Ndugu mwandishi, nilikuwa na ndoa yenye mateso. Mimi na mwanangu tukawa hatupendwi kabisa, kwa sababu nilijifungua mtoto wa kike na yeye hawapendi watoto wa kike. Japo amewazaa wawili kati ya 8, lakini hawapendi watoto wa kike. Kila siku mama na mabinti zake walikuwa wanazunguka kwa waganga kienyeji ili kuniroga mimi nife. Ndugu mwandishi, baada ya miaka 3 kasheshe lenyewe lilianza. Wakati yeye anapambana kwa waganga, mimi napambana na maombi. Kwa hiyo baada ya miaka 3 kasheshe lenyewe lilianza. Baada ya kuona pesa za bulebule zilizokuwa wanazitumia, walizokuwa wanawekewa kwenye kabati haziwekwi. Maana mimi nilimwambia mume wangu, haiwezekani umenioa pesa zisikae humu ndani zikakae chumbani kwa mama yako kwenye kabati. Kwa hiyo mimi nikitaka kutumia pesa niende nikachukue kwa mama yako kwenye kabati. Na wakati mwingine sizikuti, maana mle kwenye kabati mama alikuwa anatumia, wifi anatumia. Kwa hiyo na mimi tena nikatumie. Kwa hiyo watu watatu wote tunachukua pesa kwenye hilo kabati. Kitendo kama kile kilikuwa kinaniumiza na kinanikasirisha. Nikamwambia mume wangu, hapana, umeoa pesa unikabidhi hapa, kama nikutumia mimi niwe nimezishika mwenyewe. Ndugu mwandishi, kwa hiyo wifi na mama mkwe wakawa wameshindwa. Hivyo sasa baada ya kuona wanakosa zile pesa za kuzitumia za ovyo ovyo, Wakawa wanazunguka kwa waganga wa kila aina ili kupata namna ya kupata pesa. Walinibadilishia waganga wa kila aina wa jadi. Wakati huo na mimi nilikuwa nafunga na kuomba. Ukumbuke ndugu mwandishi, mama mkwe anapika naye chungu kimoja kila siku. Mfano, siku moja nilipika ubwabwa, nikapakua yeye nikamwachia kwenye jungu. Staajabu, baada ya nusu saa nikasikia mama mkwe anaongea peke yake, ona wanapika viubwabwa hivi, viubwabwa havimshibishi mwanangu. Wakati anaongea hivyo, akakoleza jiko na kupika ugali mkubwa. Ndugu mwandishi, mama alikuja kutugongea mlango muda wa saa 4 usiku na kumuita mume wangu na kumwambia, nimekupikia ugali huu hapa mwanangu, viubwabwa havishibishi hivyo. Mume wangu kwa kumuogopa mama yake na kumheshimu aliinuka na kuupokea ule ugali. Kwa hiyo mezani kukawa na mahotpot mawili ya chakula, ubwabwa niliopika mimi mkewe na ule ugali aliopika mama yake. Kwa hiyo mume wangu akawa na mtihani, amfurahishe mama yake kwa kula ule ugali au anifurahishe mimi mkewe. Na mimi sikumuonyesha hali yoyote ya kupaniki wala ya kukasirika, nilikuwa niko sawa tu, niko simple tu, ila nilikuwa namwangalia, namsikilizia, je, atamsikiliza mama yake au atanisikiliza mimi, kwamba anajua sasa yuko chini ya miliki ya mama au chini ya miliki ya mimi. Maana neno la Mungu linasema atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mimi mkewe. Sasa kama ameambatana na mimi, atakula chakula changu au atakula chakula cha mama yake? Ndicho nilichokuwa nakisikilizia. Ndugu mwandishi, mume wangu aliniambia gawa chakula tule, huku akisogeza lile hotpot lenye chakula nilichopika mimi, yaani ubwabwa. Tukala. Tulipomaliza majira ya saa 5, mume wangu alichukua ule ugali na kuutia kwenye mfuko uliokwisha mikate, akaenda kuutupa jalalani, huku akisema ndoa hizi zina changamoto, zina mitihani, na huku akisema mimi nimeoa bwana. Basi ndugu mwandishi, mama alikuwa na dalili zote za kulala na mume wangu kishirikina, kwani mbali na hilo alikuwa anakuja kutuchungulia tukiwa tumelala. Wakati mwingine anatugongea mlango alfajiri, yani saa 10:30 hivi, saa 11. Mara wewe unaondoka anawaaga, ukifungua mlango unamkuta anachungulia ndani, yani chumbani kwangu. Vituko vilikuwa ni vingi, ili mradi tu msipeane starehe. Pamoja na vituko vyote hivyo, sijawahi jibu mbovu wala kuonyesha hali yoyote ile, kwani nilikwisha tambua napambana na watu aina gani na wanataka nini. Nilimtegemea Mungu tu, ndugu mwandishi. Ndugu mwandishi, nilibahatika kupata mtoto wa kiume miaka 3 baadaye. Alipendwa sana na mama mkwe, hata kupelekea kulala naye. Mwanzoni sikuona tatizo, nilijua ni upendo tu wa bibi na mjukuu. Ndugu mwandishi, nilishtuka mtoto mwenye miaka 3 anaongea kuhusu magari ya wachawi. Wakati mwingine, wakati naendelea kujiuliza kila siku kwamba anayaona wapi au anajuaje, mbona ni mtoto mdogo anaongea vitu vya ajabu. Nilianza kumuona mtoto huku najiuliza, nikaanza kumuona mtoto amevaa roho chafu, yaani anawarukia wenzake na kuwang'ata mpaka damu, au anawatoboa kucha kama zimeingia kucha za chui au paka. Mara hupenda kutembelea tumbo kama nyoka, anatambaa na tumbo. Wakati mwingine anapenda kulambalamba wenzake na vitu. Wakati mwingine chumbani kwangu, hata tufunge mlango tukitoka, tukirudi tunakutana na boksa za mume wangu tu ziko chini zimesambaa kuanzia mlangoni mpaka chumbani. Mume wangu amekuwa akilalamika sana hali hii na tabia hii inatokana na nini? Tukawa tunajibu. Wakati mwingine tunakuta panya wawili wamegeukiana, wananong'onezana, wanaongeleshana kama watu juu ya paa. Na wakati huo chochote mnachokipanga kwa siri humo chumbani Hakuna siri, siku ya pili unakuta nje. Na kama tumepanga kitu cha pesa, hatufanikiwi pesa mpaka inaisha. Mfano ndugu mwandishi, kuna kipindi tulipata pesa, tukanong'onezana na mume wangu tununue gari. Hatukufanikiwa kununua gari na ile pesa iliisha bila kufanya kitu chochote. Hali hii ilikuwa inaniumiza sana ndugu mwandishi. Ilikuwa inaniumiza na ilikuwa inanishangaza sana. Nikijicheki ni mjamzito wa kutaka kujifungua tena. Kibaya zaidi wa kunihudumia alikuwa ni yeye tena. Kwani ujauzito huu nilikuwa siwezi kutembea. Nyonga na miguu vilikuwa vinanibana sana. Ndugu mwandishi, nataka niwaambie Watanzania kwamba Mungu anaweza. Kuja hapa kuwashuhudia, lengo ni kuwajulisha Watanzania kwamba Mungu anaweza. Ukimwamini, ukimtumaini, Mungu wetu anaweza, tena anatutetea kwa kiwango kikubwa. Nilimwamini Mungu, nilimtumaini Mungu. Sikuwahi kwenda kwa waganga, sikuwahi kutumia mzizi wala matumaini mengine nje na neno la Mungu na kumwamini Mungu. Ndugu mwandishi, nataka niwaambie watu kwamba Mungu ni Mungu, hana mfano wake. Siku moja nilitoka kidogo kwenda kwenye maombi katika kanisa la jirani linalofanana na kanisa langu naloabudu. Mchungaji aliwataka watu wanaotaka kuombewa wapite mbele, nami nikapita mbele nikaombewa. Niliporudi nyumbani ni kama nilifunguliwa ufahamu. Nilijikuta nina hasira kiasi kwamba niliamka saa 6 usiku nikamchenjia mume wangu na kumwambia namtaka mwanangu. Hivi kwa nini mama yako anampenda huyu mtoto wa kiume kulala naye wakati watoto wa kike wapo? Nikaona hana ushirikiano, yani hajali, afu kama hajitambui, kama hajielewi katika hili. Nikaamka nikaenda chumbani kwa mama mkwe na kumgongea. Nikamwambia namuomba mwanangu. Akasema mbona amelala? Nikamwambia mlete hivyo hivyo. Nikamchukua mwanangu. Siku ya tatu nikawachukua watoto wangu wote nikawapeleka kanisani kule nilikokuwa ninaombewa. Nikawapeleka kanisani kwa mchungaji na kumweleza hali halisi. Cha kushangaza, alipokuwa anawaombea wengine wote walitulia kimya, lakini yeye yule wa kiume alikuwa anapapatuka kama nyoka na alikuwa hataki hata kwenda kwenye, ananiambia mama turudi, mimi sitaki. Kufika madhabahuni anapapatuka kama nyoka kwa mchungaji, mpaka ikabidi mchungaji amshike kwa nguvu. Mtoto mdogo, lakini alikuwa anataka kumshinda nguvu, kwani alikuwa na nguvu za ajabu. Mtoto alikuwa na kiburi, mtoto alikuwa anakutuma hata mtu mzima. Mchungaji alinisihi kwamba niendelee kwenda kwenye maombi ili Mungu ajifunue zaidi, kwani kama huyo bibi ni mtu mzuri atadumu kukaa na wewe, na kama sio ataondoka bila kuaga. Kweli ndugu mwandishi, niliendelea na maombi. Du, mama mkwe alianza kulalamika kwa mume wangu akisema, huyu mkeo ana matatizo gani? Anazurulisha watoto makanisani na kurudi nao hapa usiku, wana dhambi gani hao? Hawa watoto wanajua nini? Nilipofika tu mume wangu akaniuliza, akaniambia mama analalamika kwamba unazurulisha watoto. Nikatiwa moyo, yani ndo ni kwanza nikazidi kutiwa moyo kwamba kumbe kweli kuna uhusiano baina yao, kati ya mama na mjukuu na mume wangu. Pia nilijikuta mume wangu alijikuta ni mvivu, yani alikuwa hapendi kwenda kanisani, haendi ibadani, wala hafanyi kazi yoyote. Yeye ni wa kulala mchana na usiku bila kujua mnakula nini. Yeye atakacholetewa kwenye hotpot ndio atakachokula, kimetoka wapi haulizi. Wakati huo wote wanalala, mimi ndio nawahudumia kwa mshahara wangu na vibiashara vidogo vidogo ninavyovifanya. Nikijaribu kumshauri mume wangu katafute kazi hata za kusaidia fundi, Ananijibu kwa ukali, nijitesee nini? Nikimweleza mama yake, mama yake ananijibu, mwanangu kachoka na makazi magumu, mwache apumzike. Ndugu mwandishi, hali hii ilinitesa sana, iliniumiza sana hali hii. Ndugu mwandishi na wasikilizaji, nilikuwa nalia moyoni kila siku, nikawa kama kuli na tumbo langu. Kuna mjamzito nalazimika kufanya kazi ngumu, ila kama ilivyo ada, Mungu ni Mungu, nimekwambia tegemea Mungu amuachi. Yaani ukimtegemea Mungu hakuachi. Mungu ni Mungu tu. Mungu alikuwa ananifungulia njia, baraka zinakuja, napata chakula, nilikuwa sikosi pesa, nilikuwa sikosi chakula. Hiyo Mungu ni Mungu tu. Yale aliyosema mchungaji siku moja akaja akatimia. Kabla sijaenda leba, mama mkwe aliondoka bila kuaga. Mimi nilitoka kidogo, ile narudi sikumkuta. Aliondoka na vitu vyake vyote hadi leo. Yeye na wanangu ni kama sio ndugu. Na mimi nilijifungua salama mtoto wa kiume tena. Nilihama na kujenga kwangu, nikaachana na uwanja wa kurithi, kwani tulikuwa kila tukijitahidi hatutoboi, kwani vituko tulivyokuwa tunavipata vilikuwa ni vingi. Huwa tunakutana na vituko vingi sana vya kupoteza pesa. Nashika leo milioni, kesho haipo. Kwa vituko hivi kwa kweli Mungu amenitetea. Ndugu mwandishi, kabla ya mama mkwe kuondoka, kwanza kidogo niwape ushuhuda mdogo. Kabla ya mama mkwe kuondoka, tulibahatisha kuona viashiria. Mfano, siku moja tukiwa tumelala, mume wangu aliniamsha na kuniambia, nasikia kuna watu wanapanga vyombo kabatini. Niliamka na kusikia kweli. Ukifumba macho unasikia, ukifungua macho usikii. Tuliamka na kusikia vyombo, mtu akipanga vyombo kabatini. Tulitoka nje, hatukuona mtu na kelele zilinyamaza. Mume wangu alianza kuomba huku akizunguka uwanjani. Ghafla tumbo la kuhara likanishika. Nikaenda washroom. Nimekaa haja haitoki. Mara nasikia sauti ya mtoto wangu yule wa kiume ananiita mama, mama. Sikuitika, maana ilikuwa saa 9:50. Nikamwambia mume wangu nenda chumbani, mtoto ananiita. Kumbe yeye hakunisikia, alikuwa anaomba. Nilipoona sipati choo, niliinuka na kurudi ndani. Kufika ndani, mtoto amelala fofofo, hata hana habari. Nikamwambia mume wangu, mtoto alikuwa ananiita nikiwa chooni, ameniita mara mbili. Mume wangu akaniuliza umeitika? Nikamwambia sijaitika, nimekuita wewe uje umchukue umsikilize. Akasema afadhali hujaitika, ungeitika wale walikuwa wanakuita wewe, ungeitika tu ungekutana na vitu vya ajabu. Kwa hiyo tukashikana na mume wangu tukaomba tukalala. Zikapita kama dakika 5 hivi, saa 9:45 hivi, mimi tena nikasikia wanafagia nyuma ya nyumba yangu, wanafagia kwa spidi kubwa. Mara wakahamia upande wa pili mbele ya nyumba yangu, wanafagia kwa spidi kubwa. Nikamwambia mume wangu, sikiliza, wanafagia uwanja. Ndugu mwandishi, mume wangu akaniambia au wamemaliza kazi zao wanaondoka hao, achana nao, wewe lala. Ndugu mwandishi, sikulala, niendelea kuwa macho vile vile. Walifagia walifagia mpaka inafika saa 9, mpaka azana ilipoanza kulia. Azana ilipoanza kulia tuna wao waliacha, ndipo na mimi nikalala. Ndugu mwandishi, kitu kingine tulichokiona baada ya mama mkwe kuondoka, kilichotokea, unakuta usiku wa manane kuku analia, ukisikia tu kuku kalia, ukitoka kakauka. Hii tabia iliendelea iliendelea mpaka kuku wote wanakufa. Walikufa kuku yapata 60, kanga walikuwa 20 wa miezi 3, na hawa kuku wa miezi 4 hivi 5 hivi wanaokaribia kutaga walikufa wote. Maana nilikuwa ni mfugaji mzuri, nilikuwa nina bata wakubwa na wadogo wadogo wa kama miezi 6 7 walikufa. Nilikuwa na mbuzi, nilikuwa natarajia mwezi wa azae, tumbo lilipotea ghafla. Yaani nilikuwa ninaona vitu vya ajabu tu uwanjani. Lakini katika hayo yote nilikuwa namwambia Mungu, siweki roho yangu kwenye kuku, Kwenye bata wala kwenye kanga. Wakifa wafe, hao wote walikuwa ni mapepo tu. Angekuwa ni kuku wangu wasingekufa, acha aende nao. Ameondoka na mapepo yake yote. Uwanja wangu umesafishika. Ndugu mwandishi, kuku waliisha wote uwanjani, nilibaki na kuku hata 10 hawafiki. Kanga walikufa wote, hata mmoja. Nilibakiwa na kanga wakubwa tu ambao ndio walikuwa wanataga mayai yale niliyokuwa natotolesha kwenye mashine na kupata wale waliokufa. Bata kadhalika walikuwa wanakufa tu. Kabakiwa na bata wachache na mbuzi alibaki mama mtu, baadaye akanizalia mtoto mmoja. Kwa hiyo nini napenda niwaambie Watanzania, Mungu anaweza. Tazama hapa, badala ya kutoa uhai wa mtu walitoka kuku. Kushindwa kutoa uhai wa mtu waliua kuku. Lakini nini nataka nikufundishe kama Mtanzania? Muombe Mungu sana. Mungu anatosha, Mungu anaweza. Ukimwamini Kristo Yesu anafanya mambo mazito. Mimi nilimwamini Mungu, nilimwamini Kristo na nilimuomba sana Kristo siku zote. Ndio aliyeweza kunifikisha na kunitetea na kunifikisha hapa. Nimesema nini? Ukimwamini Mungu, mwamini Mungu kweli. Usiweke michanganyo, mizizi, waganga wa kienyeji, sijui vitu gani, mafuta ya upako, sijui vinini, vitakuchanganya. Mimi nilikuwa namuomba Mungu tu. Sikuenda kwa manabii, sikuenda kokote. Nilimtegemea Mungu. Nilimuomba Mungu. Nilishirikisha watu wachache wenye imani ya kweli. Imani ziko nyingi, lakini imani ya kweli ni ipi? Simama kwenye imani ya kweli ya kumtegemea Mungu. Nimesema Mungu hana michanganyo. Ukimtegemea Mungu na waganga wa kienyeji ufanikiwi, utoboi. Mimi nilimwamini Mungu, nilimtegemea Mungu. Yeremia 32 mstari wa 27, neno la Mungu linasema hakuna jambo lililo gumu la kumshinda Mungu. Anasema tazama, mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna jambo lolote la kumshinda? Yeye ni Mungu wa wote wenye mwili. Hata wewe unayenisikiliza, Mungu ni wako. Anakuuliza kuna jambo analolishindwa mpaka uende kwa waganga wa kienyeji? Ukisoma Yeremia 17, neno la Mungu linasema amelaaniwa anayemtegemea mwanadamu, hataona mema yanapotokea. Ukimtegemea mwanadamu hutokaa uone mema yanapotokea, ila ukimtegemea Mungu utastawi, utafurahi, utafurahia maisha, kwa sababu Mungu ndio topu. Yeye ni mwanzo, yeye ni mwisho. Vyote unavyoviona chini ya jua viko chini yake. Na washauri tumtegemee sana Mungu, tumwachie Mungu. Wakutese wachawi, wakutese mama mkwe, mawifi, ndugu. Kuna wajane wanateseka, kuna yatima wanateseka. Mwachie Mungu. Mungu mtetezi, Mungu mshindi, atakushindia kama alivyonishindia mimi. Mpaka leo ndoa yangu ina amani, ndoa yangu ina furaha. Tulihama kwenye makazi ya mwanzo ambapo tulikuwa tunaishi wote kwenye mji mmoja, tukapata uwanja tukajenga, na sasa naishi kwangu na nina watoto 4. Mungu amenibariki. Hakika Mungu amejua kunifurahisha. Mungu amejua kunifuta machozi. Yeye ni mwaminifu wa kuaminiwa milele na milele. Mwisho kabisa, niwape silaha yangu kubwa iliyonisaidia ni fungu la 10. Nikipata laki 10,000 ya Mungu. Nikipata 1,000 100 ya Mungu. Nikipata 1,100,000 100,000 ya Mungu. Hiyo ndio ilikuwa ulinzi na zindiko kwenye maisha yangu mpaka leo. Nikipata laki mimi 10,000 ya Mungu. Nikipata 200,000 20,000 ya Mungu. 10% ya kipato changu nampa Mungu. Ndio maana nilifanikiwa na ndio maana nilishinda. Na kushauri na wao ukiona vyema waweza fanya hivyo. Nawashukuru wasikilizaji, nawashukuru FM Radio, nawashukuru Mkoi TV. Asanteni.
Binadamu ni mapambo ya dunia. Binadamu ni mapambo ya dunia. Masikini na tajiri kitu kimoja. Masikini na tajiri kitu kimoja. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu.
Mkoi TV.